Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislam, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ibada zetu za siku ya leo azikubali, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie yale matendo yetu mema yote ambayo tumeyafanya kwa wiki nzima, basi ayapokee kwa upendo. Insha Allah, katika siku ya leo Ijumaa, napenda nikumbushe jambo moja tu, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'an al-Karim kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake wote, yusalluna ala nabi, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana hivyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia na sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini sasa, yaani Waislamu, sallu alaihi, mswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataslimu tasliman, wasallimu tasliman. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba hakika yake yeye Allah mwenyewe na malaika wake wote wa mbinguni na ardhini wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi mlioamini, mswalieni mtume kwa wingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye hadithi al-Qudsi kwamba mtu atakayemswalia mtume mara moja tu, basi Allah atamswalia mara 10. Ukimswalia mara 10, Allah yeye atakuswalia mara 100, 100 kwa 500, 500 kwa 1000. As-salatu ala nabi. Kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan katika siku ya leo Ijumaa, katika muda huu wa salatul fajr, soma swala ya Mtume angalau mara 100. Soma adhkar ya Nabii Yunus angalau mara 110. Kisha soma japo salatu naria. Lakini swala za Mtume hizi zipo nyingi sana na ziko aina mbalimbali za swala za Mtume. Lakini ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie riziki zako kwa swala ya shortcut ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi msalie Mtume kwa swala hii. Sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimswalia utakuwa umemswalia yeye Bwana Mtume, umewaswalia watu nyumbani kwake, ahali zake, na Mwenyezi Mungu atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu ambao mnanisikiliza na mnanifuatilia katika chaneli yangu ya YouTube, kwamba nakumbusha tukithirishe kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan katika siku ya leo Ijumaa na hususan katika mwezi huu wa mfungo sita, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atatupa riziki sehemu ambayo hatutoitarajia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ukumbusho huu uwafae kila mtu ambaye anasikiliza na kila mtu ambaye anakithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi yangu ni hayo tu katika asubuhi ya leo, na Mwenyezi Mungu atujalie kheri na tufanyie wepesi katika shughuli zetu, hasa katika siku ya leo ya Aljumaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.